Je, ni kweli sanamu ya Statue of Liberty ya Marekani imeanguka? Jibu si kweli. Kumekuwepo na video kadhaa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha sanamu hiyo ya Statue of Liberty ya Marekani ikidondoka chini, na madai yakidaiwa kwamba imedondoka kutokana na upepo mkali unaovuma katika eneo hilo. Katika ukaguzi wangu wa video na picha hizo umebaini kuwa sanamu iliyoanguka si ile halisi ya Statue of Liberty iliyopo Liberty Island, New York, Marekani. Kupitia ulinganisho wa picha, alama za eneo na ripoti za vyombo vya habari vya kimataifa, imebainika kuwa sanamu hiyo ni nakala tu, wenyewe wanaita replica, iliyokuwa imesimama nje ya duka la kibiashara katika mji wa Guaiba, jimbo la Rio Grande do Sul nchini Brazil. Ukweli uliopo ni kwamba sanamu hii ya kuiga ilianguka kutokana na upepo mkali uliosababishwa na dhoruba, tukio lililotokea mwishoni mwa wiki. Hakuna taarifa za majeruhi. Kwa upande mwingine, sanamu halisi ya Statue of Liberty ambayo ni alama ya kihistoria ya Marekani na urithi wa dunia wa UNESCO ipo salama kabisa na haijaripotiwa kuanguka wala kuharibika. Sasa muktadha uko hivi, sanamu ya Statue of Liberty ina nakala nyingi sana duniani kwa madhumuni ya utalii au biashara. Mara nyingi picha au video za matukio yanayohusisha sanamu hizo za kuiga husambazwa bila maelezo na kusababisha umma kudhani ni sanamu halisi. Hivyo dai kwamba sanamu ya Statue of Liberty ya Marekani iliyoko New York kule imeanguka si kweli, wala si madai ya kweli, ni madai potofu, bali iliyoanguka ni kopi tu ambayo iko kule nchini Brazil.